Sana.
Praise Jesus.
Neno letu ni kwamba mnawaza nini juu ya Bwana?
Our word is that what are you thinking about the Lord?
Mahali ulipo nyumbani, wakati huu mgumu, wakati huu wa magonjwa haya.
Where you are at home, at this difficult time, difficult time.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni muda sasa kusikia mahubiri na tunamkaribisha mchungaji wetu kwa neno la leo.
Amen.
Yote yabadilike katika mchana wa leo. Tunahitaji wewe Bwana utakuwa pamoja naye kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu tena
We thank God once again
kupata neema hii kuwa mbele zenu,
for getting the grace of being here.
walio hapa kwenye studio
Those who are here in the studio
na walio manyumbani wanaotufuata leo.
and those following us at home.
Ninambariki Mungu wetu kwa sababu ni mwema kwetu,
I bless God because He is great.
anaendelea kutulinda, anakesha kwa ajili ya maisha yetu.
He continues to protect us. He protects us all night and all day.
Tutakuwa na neno fupi ambalo tutazungumza kama kanisa kwa ajili ya nyakati hizi ngumu tunazozipitia.
We are going to have a short word, which we are going to speak as the church for this difficult time that we face.
Bwana Mungu ni Bwana wa nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za huzuni, nyakati za vita, nyakati za njaa, nyakati za magonjwa.
Our Lord is the God of all seasons, in happy times and in times of sadness, in times of war, in times of hunger, in times of sickness.
Bwana ni Bwana wa nyakati zote.
Jesus is the Lord of all seasons.
Ninataka kukutia moyo kama mwana wa Mungu, uelewe nyakati hizi zote ziko chini ya ulinzi wa Mungu.
And now I want to encourage you as a child of God, understand all these seasons. They are under the protection of God.
Mungu anakesha kwa ajili ya watu wake.
And now God doesn't sleep because of us.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tuna Mungu aliye hai.
So don't fear. We have God who is alive.
Neno letu lipo katika kitabu cha Nahumu,
Our word is in the book of Nahum,
Nahumu sura yake ya kwanza mstari wake wa 9.
chapter 1, verse 9.
Neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Amen.
Amen.
Nataka nirudilie tena.
I want to repeat that again.
Nahumu 1:9.
The book of Nahum 1, verse 9.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
What are you plotting against the Lord?
Yeye atakomesha kabisa mateso,
He will destroy you.
hayatainuka tena mara ya pili.
No one opposes him more than once.
Amen.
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 Nahumu maana yake ni faraja,
And the meaning of Nahum is encouragement.
na ametoa neno hili kwa ajili ya taifa la Mungu Israeli.
And he has given this word for God's nation.
Israeli pia walikuwa katika shida kama sisi leo.
Israelites were in problem like the way we are today.
Walisumbuliwa katika vita
They were being battered by war
na taifa la Waashuru.
and the nation, other nations.
Hawa Waashuru mji wao mkuu ndio unaita Ninawi.
And now these other nations, their great land is Nineveh.
Hawa watu wa Ninawi walisumbua Waisraeli, na Waisraeli walikosa amani, walikosa raha ya kuishi, kwa sababu Waashuru walikuwa na nguvu nyingi na waliwapiga Waisraeli kwa vita
And people of this land battered the Israelites. And they lacked peace because of this. Because they were great in number. And they used to defeat them in war.
mpaka walifikia kuchukua watoto wadogo wao wa kuzaliwa,
Until it got to a time where they took infants and destroyed them.
kuwasagasaga. Na kwa hiyo ilikuwa muda mgumu kwa taifa la Mungu.
And so it was a difficult time for the nation of God.
Na kuna wakati Mungu akatumia mtumishi wake wa kwanza kwa ajili ya kutoa unabii kwa ajili ya mji huu wa Ninawi,
And there was a time when God used his servant to give a prophecy of this land.
kwa sababu watu wa Ninawi kiburi kilikuwa nyingi, ujeuri ulikuwa mwingi, mauaji yalikuwa mengi.
Because they became very proud. They became very proud. They used to kill so many people.
Halafu Mungu akaona kilio cha watu wake, akamtumia mtumishi wa kwanza, mtumishi wake Yona, kwenda kutoa ujumbe kwa ajili ya taifa hilo la Waashuru.
And so God saw the lamentation of his people. He sent his first servant, Jonah, to go and deliver the message for his nation.
Yona alitaka kukimbia kwenda kutoa ujumbe katika mji huu, kwa sababu Yona alikuwa Mwisraeli na Mungu alimtuma aende atoe ujumbe kwa wale Waashuru ambao ni maadui wao, watu ambao wanawatesa, watu ambao waliua mama zake, dada zake, kaka zake, wajomba zake.
And Jonah wanted to run. He wanted to refuse because he was an Israelite. And God sent him to go and deliver this message to those people, to those other nations, which are the enemies of their nation, people that bothered them, people that persecuted them, their sisters, brothers, uncles.
Na Yona alikuwa na hiyo ndani mwake.
And Jonah had that inside of him.
Kwa nini niende niwaambie watu ujumbe ya kwamba Mungu anasema wasipotubu baada ya siku 40 Mungu atawaharibu?
Why should I go and tell these people that God has said, if they don't confess, after 40 days they're going to be destroyed?
Yona alitaka kukimbia, lakini Mungu alimrudisha Yona kwa njia yoyote ile.
And Jonah wanted to run, but God retained him in any way possible.
Mungu akachafua bahari, wakamtupa Yona kwenye bahari, na alipotupwa kwenye bahari, samaki kubwa nyangumi ikammeza.
God scattered the sea and it vomited him on the land. And once he was a whale, swallowed by a whale.
Na wakati alipomezwa na samaki, alifanya siku 3 kwenye tumbo la samaki.
And once he was swallowed, he did 3 days in the stomach of that whale.
Huyo samaki akaenda kumtapikia kwenye pwani la Ninawi.
And now this whale went and floated him out in the land.
Mungu alitaka kumfundisha Yona nini?
And God wanted to teach Jonah, wanted to tell him that he is the God of salvation.
Alitaka kumwambia ya kwamba yeye ni Mungu wa wokovu. Alimwonyesha ya kwamba jinsi amekaa siku 3 kwenye tumbo la samaki ni mfano wa Yesu Kristo atakavyokuja kuuawa, atatoa maisha yake, naye atauawa na atafanya siku 3 kwenye kaburi na atafufuka.
He showed him how he has said 3 days in the stomach of the whale. It is an example of Jesus Christ, how he's going to come back. He's going to give his life, and he's going to be killed, and he's going to be 3 days in the grave, and the third day is going to resurrect
Ni kwa ajili la lengo la kuokoa mwanadamu.
for the purpose of saving the human race.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ulikuwa mpango wa Mungu wa wokovu.
It was God's plan of salvation.
Yona akaingia kwenye mji wa Ninawi, akatoa ujumbe kwenye mji wa Ninawi.
And so Jonah entered into that land of Nineveh. He proclaimed that message, and people accepted it.
Watu wa Ninawi wakakubali, wakakaa chini.
They sat down.
Mfalme akawaambia, tumlilie Mungu, tuombe Mungu asamehe dhambi zetu.
The king told them, let us cry to God to forgive our sins.
Bwana akasamea dhambi zao.
And the Lord forgave their sins.
Lakini wakati walipoona ya kwamba Bwana amewasamea, tena hawa watu wa Ninawi wakarudilia yale mabaya yao, wakarudilia zile dhambi zao.
But once they saw that the Lord has forgave them, once again, they went back into their old lives. They went back into doing their sins.
Na ndipo Mungu akamtumia Nahumu, akamwambia Nahumu, uambie watu wa Ninawi ya kwamba mimi Bwana ninataka kuwaangamiza sasa, na sitaacha hata mmoja, na historia yao haitajulikana tena ya kwamba kulikuwa mji wa Ninawi.
And this is when God used Nahum and told Nahum, tell those people of Nineveh that I, the Lord, I want to destroy them now, and I won't leave not a single soul, and their history will never be known that there was a land of Nineveh. I'm going to destroy them completely.
Nitawaharibu kabisa. Na ndipo Nahumu anatoa huu ujumbe kwa mji wa Ninawi, na neno hili anawaambia wana wa Israeli ambao walikata tamaa kwa sababu ya mateso ambayo waliteswa na wale watu wa Ninawi.
And this is when Nahum is giving this message to the people of Nineveh. And this word, he is telling the people of Israelites, those that gave up hope because of suffering that they went through with the other nations.
Aliwaambia ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana?
He told them that, what are you thinking about the Lord?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Muna mawazo gani juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Muelewe ya kwamba Bwana atakomesha haya mateso, hayatarudi tena.
Understand that the Lord is going to bring an end to this suffering. They won't come back.
Alikuwa anawaambia ujumbe kutoka kwa Mungu ambao Mungu yeye mwenyewe amemwambia ataangamiza mji wa Ninawi, ataangamiza mji wa Ninawi na wote wataangamia, na ataliponya taifa lake Israeli.
He was telling them a message from God, that God himself has told them he's going to destroy the land of Nineveh. He's going to destroy the land of Nineveh, and they're all going to be destroyed. And he is going to save his nation.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Neno letu ni kwamba mnawaza nini juu ya Bwana?
Our word is that, what are you thinking about the Lord?
Mahali ulipo nyumbani, wakati huu mgumu, wakati huu wa magonjwa haya, Bwana yeye mwenyewe ananena kwetu ya kwamba atakomesha haya mateso, hizi taabu, huu ugonjwa, Mungu ataukomesha, wala hautarudi tena.
Where you are at home, at this difficult time, God himself has said that he is going to bring an end to this suffering, to this trouble, all this sickness. God's going to bring an end, and it will never come back again.
Wana wa Mungu, nataka kuwaambia ya kwamba tusiogope.
People of God, I want to tell you that let us not fear.
Tuna Mungu, Mungu aliye hai, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye ni msaada kwetu.
We have God, God who is alive, God who has authority, God who is able, God who is a helper to us.
Ukisoma hiyo hiyo Nahumu ule sura ya kwanza na mstari wa 7, utaona jinsi Bwana amesema kwa ajili ya taifa lake.
If you read the same book of Nahum, chapter 1, verse 7, the Lord says,
Bwana ni mwema na ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbilio.
the Lord is good. He protects his people in times of trouble. He takes care of those who trust him.
Amen.
Amen.
Bwana ni mwema kwa watu wake, na yeye ni ngome kwetu.
God is good to his people, and he protects us, our protector.
Usiwe na wasiwasi, ingawaje hiki kipindi ni kigumu, lakini ona Yesu Kristo, ona Bwana katika maisha yako.
Don't have doubt. Even if this time is difficult, but look at Jesus. Look at the Lord in your life.
Acha kusikia habari nyingi, habari za kukuvunja moyo, habari za kukuogopesha.
Don't listen to a lot of messages. Messages to discourage you. Messages which Bring fear in your life, messages which make you lose hope.
habari za kukatisha tamaa. Mungu anataka kusema na wewe leo.
The Lord wants to speak to you today.
Unawaza nini kwa ajili yake?
What are you thinking about him?
Je, unaelewa ukuu wa Mungu?
Do you understand God's greatness?
Je, unaelewa uwezo wa Mungu?
Do you understand God's ability?
Mungu aliyeteketeza watu wa Ninawi na kuponya taifa lake Israeli.
God who destroyed people of Nineveh and saved his nation.
Yeye yule Mungu jana, leo na hata milele anatenda kazi pamoja na watu wake.
He is the same God today, yesterday, and tomorrow, still doing the works.
Na huyu Mungu wetu anatuwazia mema wala sio mabaya.
And this our God, he thinks good of us, not bad.
Hata ya kuwa tuko katika wakati wa mabaya, lakini bado mawazo ya Mungu ni mema kwetu.
Even if we are in time of difficulties, but God's thought is pleasant to us.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Bwana atakomesha mateso haya.
The Lord is going to bring an end.
Bwana atakomesha magonjwa haya.
The Lord is going to bring an end.
Yatapita, lakini Bwana atatulinda.
They're all going to pass, but the Lord is going to protect us.
Bwana atatutunza.
He's going to protect us.
Ninataka niseme na wewe kidogo kuhusu mawazo.
I want to speak to you about thoughts.
Mawazo ni nini?
What are thoughts?
Mawazo ni picha anayotengeneza mtu ndani yake.
Thought is an image that a person creates inside their brain.
Kuna picha ambayo mtu anayoitengeneza ndani mwake,
There's an image that a person creates.
na hii picha ambayo mtu anaitengeneza ndani mwake ndiyo tunaita mawazo.
And this image is what we call thoughts.
Na haya mawazo yanaweza kudhihirika kwa muda wowote ule, yanaweza kukawia au yanaweza kutoka haraka, lakini ni mawazo, lazima yatatokea.
And these thoughts can be revealed at any time. They can either take long or they can be fast, but they are thoughts. It's a must to come to pass.
Na Mungu anatujua, anajua maisha yetu, anajua mawazo yetu.
And God knows us. He knows our lives. He knows our thoughts.
Anataka kukuuliza wewe, unawaza nini juu ya Bwana?
He wants to ask you, what are you thinking about the Lord?
Mawazo yako Mungu anayajua, mawazo yangu Mungu anaijua.
Your thoughts, God knows them. My thoughts, God knows them.
Ile picha iliyo ndani mwako, unawaza nini juu ya Bwana?
That image inside of you, what are you thinking about the Lord?
Unafikiri nini juu ya Bwana kwa wakati huu mgumu?
What are you thinking about the Lord at this difficult time?
Kwa nini unamtilia Bwana mipaka?
Why are you limiting God?
Kwa nini auone ukuu wa Mungu?
Why can't you see God's greatness?
Kwa nini auone uwezo wa Mungu?
Why can't you see God's ability?
Na haya mawazo yana aina mbili.
And these thoughts comes in two types.
Kuna aina mbili za mawazo.
There's two types of thoughts.
Kuna mawazo mazuri na kuna mawazo mabaya.
Good thoughts and bad thoughts.
Na haya mawazo mabaya yanakatisha tamaa, yanavunja watu mioyo, yanarudisha watu nyuma, yanawapa watu woga, yanatetemesha watu, yanakosesha watu furaha ya kuishi.
And these bad thoughts, they discourage people. They break people's hearts. They make others go backwards. They make them fear. They make people fear. They make other people lose happiness when they are full of bad thoughts.
Mtu akitawaliwa na mawazo mabaya, huyu mtu hana furaha ya kuishi, huyu mtu hana amani, huyu mtu hana nguvu, huyu mtu kumtegemea Mungu kumetoka.
This person lack peace. They lack peace. They lack the strength. They don't depend on God no more.
Anaanza kuona kifo, anaanza kuona magonjwa, anaanza kuona wasiwasi, anaanza kuona taabu, anaona mateso.
They start seeing death. They start seeing sicknesses. They start having doubts, worries, sicknesses.
Lakini Bwana anakuuliza, unawaza nini juu ya Bwana?
But the Lord is asking you, what are you thinking about the Lord?
Sifa kwa Bwana.
Praise Jesus.
Unawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Mungu wetu ni mkubwa, si kama mwanadamu.
Our God is great. He's not a human being.
Wanadamu wameshindwa, wenye elimu wameshindwa, wafalme wa ulimwengu wameshindwa, madaktari wa ulimwengu wakuu wameshindwa, lakini Bwana amesimama.
People have gave up. Educated people have gave up. Kings of the world have given up. Doctors have given up. But the Lord is still the same, asking you, what are you thinking about him?
Anakuuliza wewe, unawaza nini juu yake? Unawaza nini juu yake?
What are your thoughts about him?
Na jibu la Bwana kwako, anataka uwe na mawazo mazuri, mawazo mazuri ya kutia moyo, mawazo mazuri ya kukupa furaha ya kuishi, mawazo mazuri yanakupa amani, mawazo mazuri yanakupa nguvu, mawazo mazuri inakufanya wewe kumwona Yesu Kristo kuliko kuona shida, kumwona Yesu Kristo kuliko kuona magonjwa, kumwona Yesu Kristo kuliko kuona kifo.
And God's answer, he wants you to have good thoughts. Good thoughts to encourage others. Good thoughts to give you happiness of life. Good thoughts that give you peace. Thoughts that give you power, that strengthen your thoughts, that make you to see Christ and not problems, to see Christ and not sicknesses, to see Christ and not death.
Na ndio maana Paulo anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
And that's what Paul is saying. We are able to do all things through Christ who gives us strength.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Unawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Unawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Achana na mawazo mabaya, achana na habari zilizo mbaya, achana na unabii mbaya.
Leave bad thoughts behind. Leave bad thoughts behind. Leave bad thoughts behind.
Bado tuko na Mungu, Mungu aliyetetea taifa lake Israeli, akawaponya na mkono wa watu wa Ninawi, akaangamiza Ninawi.
We still have God. God who protects his nation. God who protects his nation, who destroyed the land of Nineveh, is going to destroy the same sicknesses.
Ataangamiza haya magonjwa kwa ajili yetu. Magonjwa hayatakuwa na uwezo kwa ajili yetu.
They will not defeat us.
Mauti hayatakuwa na uwezo kwa ajili yetu.
Death will not defeat us.
Tuna Mungu mkubwa, mteteaji wetu yuko hai.
We have God who is great, who protects us. He is alive.
Ayubu wakati alipopitia shida, alisema wakati walitaka kumvunja moyo, alisema hata kama ngozi ya mwili wangu ikiharibika, ninatumaini ya kwamba mteteaji wangu yu hai na siku moja nitamwona Bwana.
And Job, when he was going through problems, he said when they wanted to discourage him, he said, even if my Skin is going to be destroyed. But I believe that my protector is alive, and one day I'm going to see him.
Tuna mteteaji mkubwa, Yesu Kristo anasimama.
We have a protector who is Christ.
Yesu Kristo yu pamoja nasi kama kanisa la Mungu.
Who is Christ? Has the church of God.
Anakesha kwa ajili ya watu wake, anakesha kwa ajili ya familia zetu, anakesha kwa ajili ya hii nchi, anakesha kwa ajili ya viongozi wa hii nchi, anakesha kwa ajili ya madaktari wetu, anakesha kwa ajili ya jeshi la polisi, anakesha kwa ajili ya wafanyakazi wote.
He does not sleep for his people. He does not sleep for our families. He does not sleep for this country. He does not sleep for the leaders, for our doctors, for the police, for the workers.
Huu ugonjwa ambao mumeuona leo, kesho Mungu ataumaliza na sisi tutabaki kuwa na uzima.
This sickness you see today, tomorrow God's going to destroy them, and we are going to remain alive.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Unawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka tu, hatuna mengi zaidi.
We don't have a lot.
Haya yametosha kwetu
This is enough to us
kukupa matumaini ya kwamba Mungu anasimama pamoja nasi.
to give you hope that God is standing with us.
Ondoa mawazo mabaya, ondoa woga, ondoa mashaka.
Remove bad thoughts. Remove fear. Remove doubts.
Hapana kusikiliza unabii za uongo, hapana kusikiliza habari za kutisha, hapana kusikiliza watu ambao wanakuvunja moyo, watu wanakuogopesha, watu wanakuambia hivi umekufa, watu wanakuambia hatutapona, watu wanakuambia hatutaishi tena, ugonjwa huu utaangamiza ulimwengu mzima.
Don't listen to fake prophecies. Don't listen to fake news. Don't listen to people that discourage you. People that bring fear. People that tell you that you are dead. People that say we won't be healed. People telling you we no longer live. This disease is going to destroy the world.
Achana na wale watu.
Leave those people aside.
Bwana anatuwazia mema.
The Lord is thinking good.
Bwana ni msaada kwetu.
The Lord is our helper.
Hata tukipita katika shida, hata tukipita katika magonjwa, hata tukipita katika vita, Mungu ni ngome kwetu.
Even if we go through trouble, through sicknesses, through wars, God is our helper.
Mungu ni msaada kwetu.
God is our protector.
Mungu ni wokovu wetu.
God is our salvation.
Atatufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
He's going to clothe us with the blood of Jesus, protect our children.
Atalinda watoto wetu, atalinda wake zetu, atalinda waume zetu, atalinda nyumba zetu.
He's going to protect our wives, our husbands, our homes.
Sikia, huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
Listen. This is a message from God.
Tulia mahali ulipo, tulia pamoja na mama, tulia pamoja na baba, tulia pamoja na watoto.
Be at peace where you are. Be at peace. Be at peace. Be at peace.
Usikie kusikia raha.
Feel happy.
Ona Kristo katika maisha yako.
See Christ in your life.
Yesu Kristo anatosha.
Jesus Christ is enough.
Ni juu ya vita, ni juu ya magonjwa, ni juu ya shida zetu, ni juu ya taabu zetu.
He's above war. He's above sickness. He's above problems. He's above our troubles.
Tukiwa pamoja na Kristo tunafanyika washindi na zaidi ya washindi.
If we are with Christ, we are made victorious and more than victorious.
Ninakutangazia leo ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
I want to preach to you that God is with us.
Unawaza nini juu ya Bwana?
What are you thinking about the Lord?
Mawazo yako ni mazuri au mawazo yako ni mabaya?
Are your thoughts good or are they bad?
Ondoana na mawazo mabaya.
Remove bad thoughts.
Ondoa mawazo mabaya.
Remove bad thoughts.
Bwana yuko pamoja nasi, anatuwazia mema, anakesha kwa ajili yetu, yuko upande wetu, anatutetea mchana na usiku.
The Lord is with us. He is thinking good of us. He does not sleep for us. He is on our side. He defends us day and night.
Ufikiri ya kwamba hatuna chochote cha kujilinda nacho.
Think. Don't think we don't have no one to protect us.
Kila mahali tunapotembelea huo ugonjwa upo, hata ndani ya nyumba zetu.
Everywhere we go, that disease is there. Even in our homes, I can assure you, the virus is there.
Ninakuhakikishia huo ugonjwa upo, lakini ikiwa hatuna huo ugonjwa, si kwa sababu ya ulinzi wetu, ni kwa sababu Bwana ni pamoja nasi.
But if we don't have this virus, it's not because we're protecting ourselves. It's because Christ is with us.
Tunatembea, tunaenda masokoni, watoto walikuwa wanaenda mashuleni, tunatembelea ndani ya magari, tunapumua hewa ambayo inatoka huko na huko, lakini bado tunaishi kwa ajili ya Bwana.
We are walking, going to schools, in our cars. We are breathing air, but we are living by the grace of God.
Hatuishi kwa ajili yetu wenyewe, hatuishi kwa ajili ya kujilinda wenyewe, hatuishi kwa sababu ya akili zetu wenyewe, lakini tunaishi kwa ajili ya Bwana.
We don't live on our own. We don't live to protect ourselves. We don't live for our own brain, but we live because of Christ. I can tell you today, don't have bad thoughts.
Ninakuambia leo, usiwe na mawazo mabaya kwa ajili ya Mungu. Wengi wanaishi kwa manunguniko.
So many live in limitations.
Kwa nini Mungu ameruhusu ugonjwa huu?
Why did God allow this virus?
Lazima magonjwa yatokee, kwa sababu ni unabii, unabii ambao Yesu Kristo alisema katika zile nyakati za mwisho mutaona mambo mengi mtakayoyapitia.
It's a must for this to happen. It's a prophecy. A prophecy Christ prophesied. In the end of days, so many things are going to come forth.
Mutapitia magonjwa, mutapitia vita, mutapitia njaa, mateso yatakuwa, lakini pamoja na haya yote, mimi Bwana nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari.
Sicknesses, wars, hunger, trouble. But along with all this, I, the Lord, am going to be with you until the end of time.
Bwana yu pamoja nasi.
The Lord is with us.
Achana na mambo mengine, ona Yesu Kristo.
Leave other things beside. See Christ.
Bwana anatuwazia mema.
The Lord is thinking good of us.
Bwana anatuwazia mema.
The Lord is thinking good of us.
Bwana anakesha kwa ajili yetu.
The Lord does not sleep for us.
Bwana ni msaada kwetu.
The Lord is our helper.
Asante.
Ninakushukuru kunisikiliza na kusikia hii sauti ya Mungu.
Thank you for listening and listening to the voice of God.
Ujumbe wetu mfupi tulikuwa nao ni swali kwako, unawaza nini juu ya Bwana?
Our message we had is a question to you. What are you thinking about the Lord?
Bwana anasema ya kwamba atakomesha mateso, atakomesha shida, atakomesha magonjwa, hayatatokea tena.
The Lord is saying He is going to end trouble and problems and sicknesses. They will no longer happen.
Atafanya ulinzi kwa maisha yetu.
He's going to protect us.
Nataka usimame mahali ulipo.
I want you to stand up where you are.
Ukiwa nyumbani, simama pamoja na familia.
If you're at home, stand up with your family.
Ninatamani tutaimba wimbo mfupi wa maabudu na tutaomba Mungu ya kwamba damu ya Yesu ifunike nyumba zetu.
I want us to sing this song of worship. And we are going to pray to God that the blood of Jesus to cover our families.
Damu ya Yesu Kristo itembee ndani ya nyumba zetu, itembee kila mahali, itembee kila mahali.
The blood of Jesus to walk with our families, to walk everywhere, to walk everywhere.
Damu ya Yesu Kristo iwe kila mahali ndani ya nyumba zetu.
The blood of Jesus to be everywhere in our
Na sisi mchana wa leo Baba, kama sisi mlima wa Goligota, Baba, tunakutegemea.
Ona waziri wetu mkuu na serikali yote, ona madaktari,
Tumeona mlima ambao unaosimama kwa ajili yako, mlima wa kuponya magonjwa, mlima wa kuondoa wasiwasi, mlima wa kuondoa magonjwa, kwa sababu watu wote waliutazama kama wana wako wa Goligota mchana wa leo wametazamia mlima huu.
ona yeyote yule anayejitoa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu mkali. Ninaombea taifa hili, taifa hili liwe chini ya ulinzi wako. Damu ya Kristo itembee katika nchi hii. Damu ya Yesu Kristo itembee katika nchi nzima ya Australia.
Ni mlima wa kuponya magonjwa, ni mlima wa kuondoa wasiwasi.
Tunaharibu nguvu za magonjwa, sumu za magonjwa, pepo za mauti, laana, woga ambao unatikisa ulimwengu.
Baba, tunasimama kwa ajili yako, jinsi ulivyosimama pale msalabani. Oh, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini, nchi ikatetemeka, makaburi yakafunuka.
Maidisa, kwa jina la Yesu Kristo, usimame pamoja nasi. Simama, simama pamoja na watoto wetu, simama na wamama, simama na wababa, simama na vijana wetu.
Bwana, tunakuhitaji kwa ajili ya kanisa la Goligota. Wewe ni Mungu ambao unasimama, wewe ni msaada wetu, wewe ni Mungu ambao usioshindwa.
Ruhusu Roho Mtakatifu alete mawazo mazuri ndani mwetu, atuondolee mawazo mabaya, mashaka, udanganyifu.
Simama kwa ajili ya wamama, simama kwa ajili ya vijana, simama kwa ajili ya vijana wetu na watoto wetu na wazee wetu na wapasta wetu.
Airedas. Acha Bwana ujulikane ya kwamba wewe ni Mungu.
Bwana, tunakuhitaji, usimame kwa ajili yetu Bwana.
Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako, utuongezee imani wakati huu mgumu, wakati wa shida.
Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa wamefadhaika, wamekata tamaa, lakini wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu wa ajabu.
Ona Ufaransa, ona Marekani, ona nchi zote za Asia, ona nchi zote za Afrika, nchi zote za Ulaya.
Utasimama kwa ajili ya watu wako, simama kwa ajili ya viongozi.
Ritisitas Mighty kwa jina la Yesu